Kabisa ni County Attorney wa Nairobi kuonyesha kwamba ameangalia na akaweza kupata yale yameandikwa yako sawa, na aka-advise governor, makofi, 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 aka-advise governor kwamba iko sawa. Kwa hivyo ataweza kuweka hapo sahihi tuweze kumalizia hiyo activity hapo. Tukitoka hapo, ndugu wapendwa, kuna ripoti tatu ambazo zinahusika katika yale mambo tunaweza kuyamaliza leo. Tutapata ripoti ya kwanza kutoka kwa Director General NMS akiweza kutueleza kwamba ni mambo gani ameweza kufanya, ni mambo gani yameweza kubaki, ili tuweze kuyachukua kutoka hapo kuyapeleka mbele. Tutapata ripoti nyingine tena kutoka kwa IG, chair wa IGTRC, IGTRC, Intergovernmental Technical Relations Committee, Githinji Kiragu ambaye ndio ameweza kusimamia kuleta uhusiano wetu pamoja. Kwa hivyo ataweza kupea gavana wetu ripoti kuhusiana na yale mambo tumekubaliana, yale tumepanga kupeleka mbele, alafu ndio tuweze kuyamalizia. Yeah, after we finish, yeah. So tutaanza na mhusika mkuu ambaye ni Director General aweze kumkabidhi gavana wetu ripoti yake, ndio gavana aweze kuiendeleza mbele. Asanteni sana, makofi, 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 makofi. Na nitaomba General usikae, kwa maana tutataka tupate picha ya wote watatu. Chairman, ripoti yako. Huyo ni chairman wa IGTRC. IGRTC. Okay. Haya, ya mwisho ni kutoka KRA. Ya mwisho ni ripoti kutoka KRA. Mnajua tulikuwa tumepea KRA majukumu ya kutuchukulia pesa, wameturudishia, tuwapatie makofi. Asanteni sana. Sasa County Attorney atapeana kopi kwa wale wahusika wote. Tumesema waweze governor apeane kwa wahusika wote ndio waweze kujiwekea kama kumbukumbu. Haya, ndio hiyo inapewa serikali kuu. Attorney General anapewa, CS Mamalo anapewa hapo na DG anapewa hapo. Asanteni sana. Sasa ni rasmi kwamba tumechukua majukumu rasmi kuanzia saa hii. So naomba sasa tunaweza kaa. Picha na hii. You carry something. Yeah, can carry this, can carry this. Yes. Yeah. Sawa. Asanteni sana.
Right, of course, those are just live pictures coming to us from City Hall, where NMS Director General Mohamed Badi has officially handed over the responsibilities to Nairobi Governor Johnson Sakaja. Remember, the deed of transfer was signed on February 25th, 2020 by the then Nairobi Governor Mike Sonko and the then Devolution Cabinet Secretary.